Mkutano wa saba wa BBI ulikita kambi kwenye kaunti ya Meru, mkutano wa kuwaleta pamoja Wakenya kutoka maeneo ya Mlima Kenya, ukiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga, huku Rais Uhuru Kenyatta akikosa kufika licha ya kuwa ni ngome yake. Kwanza ikawa ni kuwasilisha mapendekezo yao kwenye ripoti ya BBI kwa njia ya kipekee, wakizingatia utamaduni wa eneo hili na kuwasilishwa kwa baadhi ya magavana. Kisha hata hivyo, rege ilionekana kusitishwa kwa muda baada ya kiongozi wa wengi kwenye seneti Kipchumba Murkomen, na ambaye kwa muda mrefu na wenzake wanaoegemea upande wa naibu rais mbunge Moses Kuria na Mithika Linturi walisalia kusimama bila nafasi za kuketi, kuwakashifu upinzani kwa tuhuma kuwa Rais Uhuru Kenyatta hakushinda uchaguzi.
Ninataka kushukuru watu wa Mount Kenya kwa kusimama na Uhuru na Ruto mpaka wakatengeneza serikali. Na kama sisi tunataka kupanga BBI yenye iko na ukweli, lazima tuanze kwa kukubali kwamba watu wa Mount Kenya wakiungana na watu wa Kenya kwingine walichagua Rais Uhuru Kenyatta, na yeye sio kifaranga ya kompyuta.
Kulingana naye, rais alifanya hima kuhakikisha kuwa ameunganisha Wakenya kwa kuungana na naibu rais William Ruto katika uchaguzi uliopita, hili likizindua nipe nikupe.
Tusipoambiana ukweli anzie hapo, kwa sababu watu wengine wanasema Rais Uhuru Kenyatta alikimbia mwenyewe kama mchawi. Lazima tuanze na ukweli ndio taifa letu iweze ikasonga mbele. Shida kubwa sana ya siasa ya Kenya ni utapeli na kutafuta njia ya kudanganyana.
Watu wanaongea mambo ya mamlaka kuliko yale mazito, swala nyeti ambayo inahusisha watu wa Kenya leo, si kesho.
Hata hivyo, Odinga, japo mwingi wa bashasha, hakunena baada ya sauti yake kupotea na kubaki kuwaalika wasemaji tu.
Narok, Garissa, sasa Meru, Jumamosi ijayo Nakuru.
Kwenye mkutano huu, Gavana Francis Kimemia, na ambaye alipewa jukumu la kusoma mapendekezo ya Mlima Kenya, alisisitiza kuwa lazima Mlima Kenya uzingatiwe kwenye serikali ijayo, jambo lililoungwa mkono na viongozi wa eneo hili.
Gĩtĩ kĩa namba 1 na twoya gĩtĩ kĩa namba 2. No mũhaka twakorwo twĩ thirikari-inĩ andũ aitũ, lazima tuwe ndani ya serikali na twakorwo twĩ thirikari-inĩ ona itĩ icio ikĩgaywo akorwo ti kĩa namba 1 kĩa namba 2 nĩ gitũ. Hũrai makobi au andũ aitũ.
Rais atachaguliwa nje ama atachaguliwa kwa bunge? Nataka kusema nyinyi ndio mtakuwa na nguvu ya kuchagua rais wenyu.
Ukiangalia hizi namba ya census pamoja na Central Kenya, Mount Kenya, about 30% of the population, you must be on the negotiating table in the new constitution. Lazima tuwe kwa me.
BBI tunaunga kama Meru na jamii ya Gema.
Nimesikia mawazo yenu na mimi nasema nahusika sana na yale ambayo mnataka. Msimamo wa one man one vote tunaunga.
Mapendekezo yaliyoafikiwa kuhusiana na BBI ni kwamba rais achaguliwe na Wakenya moja kwa moja na kuendelea kuwa kiongozi wa nchi, na waziri mkuu na naibu wawili ambao watachaguliwa na bunge na wataongoza shughuli za serikali, huku thuluthi tatu ya mawaziri wanaopendekezwa kuwa 22 wakitolewa bungeni na kuzinduliwa kwa nafasi za naibu mawaziri, huku wakitaka mapato kwa kaunti kupewa kulingana na wingi wa watu kwenye kaunti hizo na kuwa kati ya asilimia 35 na 50. Daniel Kariuki, K24, Weekendi.